Hello my friend, thank God it's Wednesday. Yes, ni Jumatano nyingine tena, na kama unavyofahamu kila Jumatano mimi na wewe tunakuwa hapa YouTube kwenye series yetu hii ya Believe It or Not. Jumatano iliyopita ilikuwa ni episode yetu namba 1 ambayo ilikuwa inazungumzia umuhimu wa ramani ya mafanikio katika safari yako ya mafanikio ama blueprint. Kama haukuitazama basi nashauri nenda kaitazame, kwa sababu mambo ambayo nitazungumza leo utaelewa vizuri zaidi kama utakuwa umeitazama ile episode yetu ya kwanza. Na pia kama hauja subscribe kwenye channel yetu basi subscribe. Pia acha comment hapo chini nione nini ambacho umejifunza kutokana na episode hizi zilizopita na zile ambazo zitaendelea. Hey, so leo ni episode yetu ya pili na episode hii ni reality check. Sasa ukiacha suala la kuwa na ramani ya mafanikio kwa ajili ya kukuongoza kwenye mafanikio unayoyataka, kuna mambo mengine 6 ya muhimu ambayo ni muhimu kuyazingatia ili kujihakikishia usahihi wa safari yako ya mafanikio. Jambo la kwanza ni mindset, mtazamo. Okay? Kila mtu ambaye unamuona amefanikiwa kwa level kubwa ya mafanikio ambayo unayatamani pengine, basi kuna aina fulani ya fikra ambazo zimemfikisha hapo alipofika. Kabla ya mambo mengine yote, mindset ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo una kazi kubwa ya kuanza kutengeneza mkusanyiko wa fikra ama mindset ambayo itakupeleka kidogo kidogo, hatua kwa hatua, kwenda kwenye level ya mafanikio unayoitamani. Huko mbeleni tutazidi kufundishana vizuri namna gani unaweza ukatengeneza the right mindset kwa ajili ya level ya mafanikio unayoitaka. Jambo la pili, exposure. Labda nikuulize swali, unamfahamu kijana yote wa Kitanzania ambaye ana umri wa miaka 12, sasa sijui nimuite kijana ama mtoto, miaka 12 ya umri na ana shilingi 600,000 kama fedha yake? Unamfahamu? Kama unamfahamu utafurahi kuona hapo kwenye comment section. Lakini hiyo ni reality ya mtu anaitwa Ray Dalio. Ray Dalio ni tajiri mkubwa sana hapa duniani na utajiri wa takriban dola bilioni 15 za Kimarekani ambazo ni kama takriban trilioni 30 za Kitanzania. Hiyo ni fedha nyingi sana. So Ray Dalio yeye alianza uwekezaji kwenye soko la hisa akiwa na umri wa miaka 12 mwanzoni mwa miaka ya 60 kwa shilingi 600,000 ambayo alikuwa nayo kipindi hicho. 600,000 kwa hela ya sasa ya Kitanzania. Okay? Lakini kumbuka hii ni 600,000 ya wakati ule mwaka 62. So chukulia 600,000 ya mwaka 62 kwa leo itakuwa ni shilingi ngapi? Maana yake ilikuwa dola 300. Okay? Kwa hiyo hiyo ni Ray Dalio. Hiyo ni reality yake, kwa sababu kwa mazingira aliyoishi ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuwa exposed kwenye aina ya information za aina hiyo. Okay? Kwa hiyo mambo ya soko la hisa, mambo ya kibiashara na vitu vya aina hiyo ni vitu ambavyo ni rahisi sana kwa mtu aliyoko nchi zingine kama Marekani na nchi zingine zilizoendelea kuweza kuwa na taarifa kama hizo hata akiwa na umri mdogo. Tafutie kijana wa Kitanzania ama mtoto wa miaka 12 ambaye leo hii anajua mambo ya soko la hisa. Ni wachache sana. Huyo ni Ray Dalio, na hiyo ni exposure ambayo pia inafanana na exposure ya Warren Buffett. Warren Buffett alianza pia kuwa na interest kwenye mambo ya soko la hisa akiwa na umri wa miaka 10. Akiwa na miaka 10 baba yake alimpeleka kwenye New York Stock Exchange, soko la hisa la Marekani ambalo ndio soko kubwa la hisa duniani, akiwa na umri wa miaka 10 mwaka 1940. Na mwaka mmoja baadaye Warren Buffett ambaye pia ni tajiri mkubwa sana duniani alianza kuwekeza kwenye soko la hisa, yani mwaka 1941. Kutoka hapo mpaka sasa amekuwa ni tajiri mkubwa mno. Taarifa hizo za mambo ya soko la hisa alizipata wapi? Kwa sababu ya exposure. Kwa hiyo kuna aina ya mafanikio ambayo ili uifikie kuna exposure fulani fulani inabidi uzipate. Si kwamba watu wote ambao hawafanikiwi ni wazembe tu, hapana, ila kuna baadhi ya vitu kama hivi ambavyo hawavifahamu. Ukifahamu jambo hili inakulazimu sasa kuanza kujifunza kutafuta exposure mbalimbali ambazo unaona kabisa zinaweza zikakupeleka kwenye level ya mafanikio unayoitaka. Kwenye episode ya kwanza nilimzungumzia Mohamed Dewji alipokuwa na umri wa miaka kati ya 12 mpaka 14, baba yake alimpeleka China, okay, kwenda kujifunza mambo ya biashara za kimataifa, okay, kumexpose kwenye ulimwengu wa biashara za kimataifa, masoko ya kimataifa. Unaweza ukaona kati ya mwaka 84 mpaka 87. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo exposure za aina hiyo zimemjenga pia Dewji kumfikisha mahali alipofika leo. Kwa hiyo wewe pia tambua kwamba level ya mafanikio unayoitaka kuna aina fulani fulani za exposures ambazo zitakusaidia kuweza kukupeleka katika level hiyo ya mafanikio. Okay?
Hilo ni jambo la pili, exposure. Jambo la tatu ni head start. Watu wachache sana wanafahamu kwamba baadhi ya matajiri ambao watu wengi wanawaadmire duniani walikuwa na mwanzo mzuri fulani hivi. Kwa nitakupa mfano Bill Gates. Bill Gates, sehemu kubwa sana ya kitu kilichomfanya akawa tajiri ni dili yake kati ya kampuni yake ya Microsoft pamoja na IBM Computers. Lakini uwezekano wa ile deal ulitokana na ukaribu kati ya mama yake mzazi na Bill Gates pamoja na mkurugenzi wa IBM Computers, kwa sababu hao wote wawili walikuwa ni board members kwenye kampuni inaitwa United Way. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo ukaribu huo wa mama yake mzazi pamoja na mkurugenzi wa IBM ulichangia kwa kiasi kikubwa Bill Gates kuweza kupata hiyo dili ya kati ya Microsoft pamoja na IBM Computers ambayo ndio imechangia kumpa utajiri mkubwa kuanzia kipindi hicho mpaka leo. Nakupa mfano wa pili, Jeff Bezos. Jeff Bezos alianza Amazon mwaka 95. Mwaka 95 inaweza ikaonekana ni zamani, of course ni zamani sana kwa sasa. Lakini alianza kwa support ya wazazi wake ambao walimpatia dola 245,000. Dola 245,000 ni karibia milioni 490 500 kwa exchange rate ya sasa kwa Tanzania. Okay, kwa hela ya sasa. Lakini kumbuka hiyo ni milioni 500 mwaka 95. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo huo ulikuwa ni mwanzo mzuri sana kwa Amazon ama kwa Jeff Bezos. Usitamani tu kama Jeff Bezos bila kufahamu kwamba mwenzako kwa namna moja ama nyingine ile head start ilimsaidia sana kuweza kufika alipofika. Okay? Namna mtu anavyoanza pia kuna kwa namna nyingine inamsaidia sana kuweza kuendelea kufika mbali anakotaka kwenda. Okay? Nakupa mfano mwingine, Donald Trump. Donald Trump yeye alipata mkopo kutoka kwa baba yake wa dola milioni 1. Dola milioni 1 ni kama bilioni 2 na milioni 500 za Tanzania kwa leo. Lakini kumbuka hiyo ni zamani. Kwa hiyo ukizileta kwa hela ya leo ni hela nyingi zaidi. Lakini huyo ni Donald Trump, alipata hiyo fedha. Aliko Dangote alipata mkopo kutoka kwa mjomba wake wa dola 3,000. Dola 3,000 ilikuwa ni mwaka 78. Mwaka 78 ukiangalia kwa leo, ukiweka na inflation na mabadiliko ya inflation, unaweza ukaona kwamba ni takriban dola 15,000. Kwa dola 15,000 kwa sasa ni kama milioni 30 kwa exchange rate ya sasa ya dola na Tanzanian shillings. Okay? Kwa hiyo leo unapomtazama Dangote, mtazame kijana wa Kitanzania ambaye leo ana uwezo wa kuwa na milioni 30 mkononi, hata kama amekopa kwa ndugu yake au kwa mjomba wake kama Dangote, aweze kuzizalisha kwa miaka mingi ijayo. Kuanzia mwaka 78 mpaka sasa ni miaka 47. Kwa hiyo kijana wa Kitanzania ambaye leo anaweza akaanza na milioni 30, tumpe miaka 47 mbele, atakuwa amefika mahali ambapo Dangote amefika kwa sasa. Inawezekana. Okay? Kwa unataka uone kwamba zile head start zilizosaidia. Okay? Femi Otedola alipata pound 250,000 kutoka kwa babake. Hata ukimwangalia Elon Musk namna alivyoanza, pia kuna support ya pesa aliipata ikamwezesha kuanza. Kwa hiyo nataka kukutia moyo, sio kukatisha tamaa, ila ujue tu kwamba kuna head start watu wengi sana wamekuwa nayo na ikawasaidia kuweza kupiga hatua kufika mahali walipofika. Jambo la nne, mentorship. Si kwamba kila anayepewa pesa anaweza kufanikiwa, lakini hao niliowataja wote walikuwa na mentorship kwa maana ya watu wa kuwaongoza. Okay? Dewji amekuwa na mentorship kutoka baba yake pamoja na watu wengine ambao wamefanikiwa kuliko yeye. Lakini pia Donald Trump baba yake alikuwa ni tajiri tayari, kwa hiyo alikuwa na mentor, anamsaidia, anamuongoza kwenye safari yake ya mafanikio. Okay? Lakini pia unaweza ukaona hata Zuckerberg alipoanza kampuni yake ya Facebook alipata support kubwa sana kutoka kwa Peter Thiel. Peter Thiel aliweka dola 500,000 kwenye Facebook kumsaidia Zuckerberg kuweza kuendesha ile kampuni. Okay? Na unaweza ukaona pia kwamba Peter Thiel akawa kama mentor, kwa sababu tayari alikuwa amefanikiwa kuliko Zuckerberg, akawa kama mentor wa Mark Zuckerberg. Kwa unaweza ukaona kwamba hawakupata tu support, walipata pia na mentorship. Okay, kwa sababu hata huyo Femi Otedola nimemtaja, baba yake alikuwa ni governor wa Lagos State huko Nigeria, ndio aliompatia ile pesa, lakini aliendelea kumpa support na kumpa mentorship, kumsaidia kuweza kukua na kufika pale alipofika. Kwa hiyo tambua kwamba kwenye safari yako ya mafanikio pia unahitaji kuwa na mentorship. Mimi namshukuru Mungu kwamba nimeweza kupiga hatua baada ya kuona thamani ya mentors. Okay? Na namshukuru Mungu sana kwa mentor yangu ambaye amekuwa akinijenga kwa namna ambayo siwezi hata kuielezea vizuri kiukweli. Namshukuru sana Mungu. Na mimi pia nashukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya watu ambao nimekuwa nikiwa mentor na wameona sana thamani ya kuwa na mentor kwenye maisha yako.
Usipokuwa na mentor unaweza ukawa unakosea na unafikiri unapatia, na unaweza ukawa unapatia ukafikiri unakosea ukaacha. Okay, lakini ukiwa na mentor hasa ambaye anaelewa kitu unachokifanya na ana experience na amefika mahali ambapo anaweza akakuongoza, inakusaidia sana. Kwa hiyo wengi waliofanikiwa, tambua ya kwamba mentorship ilikuwa ni mojawapo ya kitu kilichowasaidia sana kuweza kupiga hatua. Lakini nitakupa kitu kingine cha tano. Kitu cha tano ni support structure. Watu wengi wanapoanza safari ya mafanikio huwa hawajajiandaa na namna gani watapata support. Na ni kweli kwamba hautaki kusubiri upate support ndio uanze, hautaki kusubiri kwamba ujue nani atakusupport njiani ndio uanze. Hapana, unatakiwa kuanza tu. Hivyo ndio namna ambavyo ni sahihi kuanza. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ni muhimu kwako ili uweze kufika huko unakotaka kufika, hasa kwenye level kubwa za mafanikio, ni muhimu kwako ukaandaa support structure, ukawa unafahamu nani na kina nani watakuwa watu wa kukusupport njiani. Ni muhimu sana hicho kitu kiwepo kwenye ramani yako ya mafanikio. Kwa hiyo watu wengi waliofanikiwa kwenye level kubwa za mafanikio wamekuwa na support structure. Na sisi Waafrika wengi hatuna kawaida ya kutengeneza generational wealth, ule utajiri ambao unarithika vizazi hadi vizazi. Ndio maana sisi kila mtu anataka afanikiwe yeye. Hapo ulipo wewe pengine unawaza kufanikiwa wewe, hauwazi watoto wako. Ukiwaza watoto wako utaanza kutengeneza mazingira ya support structure kwamba watakapokuwa wameanza wao, nani atakuwa na wasupport, kitu gani kitakuwa kina wasupport, fedha ipi inatengwa pembeni kwa ajili ya kuwa wana support watoto na wajukuu huko mbeleni, miradi ipi inaanzishwa leo kwa ajili ya kuwa support watoto na wajukuu huko mbeleni. Sisi wengi wa Afrika tunayo mambo. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya mentor wangu nimekuwa na huo utaratibu sasa. Okay, lakini watu wengi waliofanikiwa walikuwa na support structure. Hawakupewa tu pesa, hawakupewa tu mentorship, lakini walikuwa pia na support structure. Donald Trump kuna kipindi alifilisika, lakini alipewa support tena na baba yake. Na support ambayo Donald Trump amepata maishani mwake ni karibia dola milioni 400, yani jumla ya support ya pesa ambayo ameipata kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo baba yake over the years ni karibia dola milioni 400. Unaweza ukaona hiyo ni zaidi ya bilioni 1 na kitu kwa sasa, au tuseme karibia bilioni 1 ya sasa kwa exchange rate ya sasa. Kwa unaweza ukaona kwamba support structure ni jambo la muhimu sana kuliandaa na kuliwekea mazingira kwenye safari yako ya mafanikio. Jambo la mwisho ni network. Network. Waingereza wana msemo your network is your net worth. Kwa maana ambayo sio halisi sana ni kwamba watu wanaokuzunguka ndio wanaoamua kiwango gani cha fedha unaweza ukawa nacho katika maisha yako. Kwa watu wote waliofanikiwa kwa level unayotamani kuifikia, waliokuwa na mafanikio makubwa ambayo yanakuhamasisha, yanakutamanisha pengine, wamekuwa na network ya watu ambao wamewasaidia kuwapatia ideas, kuwapatia challenges, na kuwapatia majibu ya vitu ambavyo walikuwa hawako navyo, vikawasaidia kuwajenga mpaka wakafika katika mafanikio walionayo. Hata wewe ukitaka kufika kwenye level kubwa ya mafanikio unayoitamani, hakikisha una network ya watu wa maana maishani. Wanapatikana wapi? Hilo ni jambo ambalo utajifunza taratibu, lakini hakikisha una network na watu wa maana. Kuna baadhi ya watu inabidi uachane nao, bila hivyo hautaweza kufika kwenye level ya mafanikio unayotaka. Na kuna watu inabidi uanze kuwatafuta. Anza kwenda saluni ambako wanakwenda watu ambao ni wa maana unaowataka. Anza kwenda hata kanisani, kwenye makanisa sehemu ambako wanasali watu ambao unatamani kuwa kama wao. You understand? Wapo na yapo hayo makanisa au misikiti. Okay? Kwa anza kwenda sehemu ambazo hata kuishi, kuna wakati mwingine mazingira yanakulazimisha uhame hata sehemu unayoishi kwa sasa, uhamie sehemu ambayo unaweza ukanetwork kirahisi na watu wa maana na watu ambao wanaweza kukuexpose kwenye vitu vinavyoweza kukusaidia kupiga hatua na kufikia mafanikio ambayo unayatamani. Sasa kutamani tu mafanikio ya mtu pasipokuwa na mindset kama ya kwake, pasipokuwa na exposure kama za kwake, pasipokuwa na head start, mwanzo wa aina yake, pasipokuwa na mentorship ambazo amezipata au aina ya mentors ambao amewapata, au hata pasipokuwa na mentors kabisa, pasipokuwa na support structure yoyote, unatamani tu kama yeye, yeye ana support structure, wewe hauna, pasipokuwa na network ya aina ya watu ambao wamemsaidia yeye kufika huko, na wewe ukatafuta network ya watu ambao wanakusaidia angalau kuanza kupiga hatua kwenda kuelekea kule ambako unatamani kufika, ni kujidanganya, and believe it or not, hautaweza kufika katika level hiyo ya mafanikio unayoitamani. Hii ilikuwa ni reality check ya kwamba Tazama vizuri in reality, utagundua kuna vitu vingine zaidi ya kuwa na ramani tu ya mafanikio ambavyo vimewasaidia watu wote waliofanikiwa kwa level kubwa kufika mahali walipofika. Usipofanya hivyo, ndugu yangu, believe it or not, itakuwa ni ndoto wewe kufika katika level hiyo ya mafanikio ambayo unaitamani. Kwa leo tuishie hapa. See you in another episode of Believe It or Not.